Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo. Tuko hapa na Baba Levo, fundi majumba mwenyewe kabisa. Ameweza kujitokeza hapa kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema kwamba anaumwa sana. Sasa tunafahamu kwamba Baba Levo pamoja na Mange Kimambi siku zote waga ni hawapatani fulani hivi, japo sio kwamba hawapatani sana kivile, lakini kama hawapatani patani fulani hivi, wanapatana hawapatani, wanapatana hawapatani. Sio, umepata vizuri. Sasa baada ya Baba Levo bwana kusikia kwamba Mange Kimambi anaumwa, akaamua kujitokeza hapa kwa Mange Kimambi na kuwa amedondosha komenti yake. Mange Kimambi amesema tu kwamba jamani, naumwa, nilikuwa bado kwamba I say bado naumwa, nilikuwa najiforce kuwa okay, lakini bado naumwa. Jamani, wamenipiga zongo, hiyo Idi ifike tu jamani. Anasema kwamba hata nisipofika kuna mtu tayari nishampa hata post connection. Yani ni hivi, afe kipa afe beki, moto lazima utawaka. Nilivyo mbishi kwenda hospitali sasa, na huku nina insurance nzuri tu, ila nimejiambia kesho nikiamka hivi au zaidi naenda emergency room. Tatizo sijui hata naumwa nini cha maana, niko hovyo tu. I guess I need to go get a test done. Thank you dadake kwa ushauri wa nile nini ninywe nini, ulinisaidia kwa kweli. Nesi wangu Iron Lady, friend and family. Naomba msiwe na wasiwasi, nitakuwa poa, siko serious kihivyo. Naweka tangazo only sababu na sitaki wasomaji wangu wa app au followers wangu wa Insta waanze kuulizana niko wapi au tayari nishatekwa. Baba Levo kupitia comment section amekuja hapa na kuweka comment na kusema kwamba pole ndugu yangu wa Kigoma, utakaa sawa. Pole ndugu yangu wa Kigoma, utakaa sawa. Huyu akaja akasema Kigoma kuna Wapare. Huyu akaja akasema una muhao wewe. Kwa sababu kwamba kwa hiyo siku hizi Kahe, kwamba Kahe ni Kigoma kumbe. Huyu akaja akasema mtu wa maana Baba Levo. Kwa sababu kwamba nimeota umefariki Baba Levo, Watanzania wanalia kwamba nimemuota amefariki, Watanzania wanalilia connection, watazituma wapi? Dada wa taifa kafa. Ndiye akaja akasema pia kwamba Baba Levo najipendekeza ili siku ukichafua hali ya hewa akuonee huruma, sio? Akaja akasema pia kwamba Baba Levo Kigoma ipi na wewe wakati yule ni wa Arusha? Kwa sababu kwamba huyo haogopagi, mbona alishachafua mara kibao tu. Akaja akasema pia kwamba wewe ndo mchawi nini? Nishakuona Baba Levo. Kwa sababu kwamba Baba Levo bado hujasema. Kwa sababu kwamba Baba Levo hebu amka utakojoa kabla kwamba ukojoe kabla hujakojoa. Huyu akaja akasema pia kwamba anaogopa kuchambwa mdomo wake wote, break yake ni kwa Mange Kimambi. Anajipendekeza, Mange Kimambi hana upendeleo, akileta weza kuleta anaanikwa tu. Mange Kimambi ni kiboko ya waasi. Huyu akaja akasema ila Baba Levo bwana unakukubali sana, unamkubali sana dada Mange, nishakuona. Huyu akaja akasema wacha kujitafutisha kwamba wacha kujifananisha na Wapare, Wapare na Waha. Huyu akaja akasema kwamba jifanyishe pole utakuwa kwenye 18 tusubiri Idi. Ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba kesho mahakamani hawezi acha kumposti Baba P, kwamba Babu P. Huyu akaja akasema Mange Kimambi ni wa Kigoma, mamake ndo Mpare. Anasema pia kwamba msimbishe Baba Levo. Huyu akaja akasema Mange Kimambi njoo uone Baba Levo, aka comment. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu ni Mpare halafu anaonekana anamuogopa hatari. Kwamba halafu anaonekana Baba Levo anamuogopa hatari. Afe tu bwana, kwani Mungu akimpenda zaidi sisi tuna shida gani? Hadi tupinge. Huyu akaja akasema Mungu mwingi wa rehema, afadhali augue huyu miezi kadhaa ili tupumzike, anatutesa sana waja wako. Nifa aslay. Mpaka viongozi wa serikalini walimsikia, walisikika wakiomba Mungu mbele ya madhabahu pale Tanganyika Packers. Huyu akaja akasema kwamba tafuta dawa zile za fever za Kijapani. Ukinywa mara mbili tu uko poa. Mimi huwa najiwahi nikiona nimechoka na kunywa. Pole bingwa. Anasema kwamba ukiona mpaka bingwa kaumwa ujue pagumu. Na kingine watu ambao hawaumwi sio poa kabisa. Zaidi we believing in prayers, ikiwezekana mweke Mwamposa.
au any strong pastor uweze kwamba huko YouTube at least, lakini jitahidi uende pia na hospitalini. Yakaja akasema pia kwamba kufa tu, yani sasa hivi hauna faida yoyote tena, maana ulikuwa ni zamani, sasa hivi unaforce watu wajamiane ili upate video. Mange Kimambi wa zamani alikuwa anasema ukweli, anakosoa ukweli, lakini sasa hivi anabakia umbea tu. Anasema pia kwamba huna faida yoyote wewe, anasema kwamba kufa tu. Yakaja akasema utakuwa na mimba, utakuwa na mimba Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba pole sana baby, kula vizuri, kunywa maji mengi na ulale masaa ya kutosha 8 mpaka 7, kwamba 7 mpaka 8. Yakaja akasema kwamba Insta bila Mange ni kama kisoswadu. Yakaja akasema mgonjwa sasa, mdomo moto kweli kweli. Kwa sababu kwamba ndio apate nafasi ya kumuuguza. Mbona mshahara atusamee sija maana gani? Kwa sababu kwamba no, anasema this too shall pass, dada wa taifa, wishing you a speedy recovery in Allah name. Anasema kwamba so I pray, amen. Yakaja akasema pia kwamba ushatumiwa jini mahaba kwa kuanika privacy za watu. Ai, anza kuomba msamaha mapema. Yakaja akasema pia kwamba kapime mimba, acha kutusumbua hapa. Kwa sababu kwamba dada, huo ukorofi na vita unavyopigana inakuwaje huna kinga nzito jamani? Please usife sasa hivi. Anasema kwamba macho yetu bado anakuhitaji sana. Yakaja akasema kwanza kabisa namshukuru. Yakaja akasema wewe kufa tu, ila connection zetu tunaomba tuzipate. Kwa sababu kwamba hata wewe suni au utachafua hali ya hewa. Kwa sababu kwamba na zamani au anasema utasikia baba wa mtoto wa zamani tumepata sijui maana gani. Kwa sababu kwamba utakuwa na mimba changa dada wa taifa. Anasema kwamba maana ndo inakupelekesha.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.